Wengi walikuwa wana hamu na wametusubiria kwa muda mrefu zaidi ya miaka zaidi ya 20, walikuwa hawajatuona, lakini tumerejea, na tumerejea sio kinyonge, tumerejea kwa kishindo kweli kweli. Niwaambie ya kiufundi ameshatoka kuzungumza na Mwalimu Goran Kopunovic, lakini pia mwakilishi wa wachezaji Christopher kashazungumza. Niko hapa kwa ajili ya kuwahakikishia wana Mwanza, wana Pamba na mapenzi yote ambao wanaisupport klabu yetu, tuko imara, tumejipanga vizuri na tuna imani kesho, panapo majaliwa kwa kudra za Mwenyezi Mungu, basi alama tatu zitabakia jijini Mwanza. Tunafahamu tunacheza na timu ngumu, tunawaheshimu Tanzania Prisons, tunaliheshimu benchi lao la ufundi na wachezaji kwa ujumla, lakini malengo yetu ni kuanza ligi vizuri. Kwa hiyo kesho tunaamini alama tatu zitabakia kunako jiji la Mwanza. Watu tuwasihi wakate tiketi mapema kabisa. Maeneo ambayo tiketi zinapatikana yameshatajwa, lakini sio vibaya hapa wakaendelea kuyasikia. CCM Kirumba tiketi zipo, Nyamagana tiketi zipo, lakini muda huu tunavyozungumza gari la matangazo linapita likiendelea kuhamasisha. Kwa hiyo gari pia ukiliona ukilisimamisha tiketi unapata. Viingilio kuelekea kwenye mchezo wa kesho ni shilingi 2000 kwa mzunguko, lakini kuna lile jukwaa ambalo watu wengi wanalifahamu ya la mashabiki wa zile timu nyingine mbili, yes, ambao tunaita ni VIPB ni shilingi 5000, lakini VIPA pale ni shilingi 10,000. Kwa hiyo niwaambie watu wakate tiketi mapema kuepuka usumbufu na mambo mengine ya kimitandao, waje mapema, waje kushuhudia burudani ya kesho kunako uwanja wa CCM Kirumba.
Swali lote kwa msemaji.
Sawa semaji, mlioita mashabiki kwenye Pamba Day wakaitika na wakaja kwa wingi. Una nafasi pia kuzungumza nao wakati huu wale ambao waliitika kuja kwenye ile tukio na wale ambao hawajaitika. Lakini mtaani huko tunapita na moja kati ya swali kubwa linaloulizwa sana ni kuhusiana na jezi za Pamba. Nadhani hili swali ni swali muhimu sana wakapata majibu.
Karibu.
Yeah, okay. Hebu tu ili tuliweke wazi wala tusipindishe maneno. Mpaka muda huu tunavyozungumza, sio jezi, hatujai kuwa na jezi. Sisi huwa tuna mtoko wa tulikuwa na mtoko wa taifa, sasa tunaenda kuzindua mtoko wa kimataifa, lakini kimsingi haujafika mpaka muda huu tunavyozungumza. Kwa hiyo watu waendelee kuwa na subira, utaratibu utatolewa, zitafika lini, saa ngapi na kiasi kitakuwa shilingi ngapi. Kwenye kipindi hiki ambacho bado hilo zoezi linaendelea kuwepo, watu waendelee kusapoti jezi ambazo zilikuwepo za msimu jana bado zinaendelea kuwepo, watu wavae, tujitokeze, tupendeze, tukaisupport timu yetu. Mimi nadhani swala la jezi haliwezi likawafanya watu wakawa wanyonge wakawa wadogo, japo ni muhimu of course watu kujua mustakabali wa timu yao inakuwaje, lakini management wakija kutoa taarifa na namna ambavyo jezi zetu zitakuja na upatikanaji, basi tutawaambia kile ambacho tutakuwa tumepewa mwongozo, lakini mpaka muda huu tunavyozungumza jezi bado hazijafika. Niwapongeze na niwashukuru, sikupata nafasi wana Mwanza na wana Pamba ambao walijitokeza kunako tarehe 10 mwezi wa 8 siku ya Pamba Day mbele mbele yao, kiukweli walituheshimisha sana, na kama idara ya habari tunatumia fursa hii kuwaomba tena kwa mara nyingine kile ambacho walikifanya tarehe 10 mwezi wa 8, tuwaombe tena kesho kwa umoja ule, kwa upendo ule, wajitokeze kwa wingi, tuje tuisapoti timu yetu. Safari ndio kwanza tunaianza kesho. Kwa hiyo wachezaji wakija kiwanjani na wakakuta kuna umati mkubwa, wanaona liko deni ambalo wanatakiwa kulifanya. Kwa hiyo niwakaribishe kwa mara nyingine, karibuni sana katika uwanja wa CCM Kirumba kesho saa 10 kamili za jioni.
Swali lingine.
Moses, ni mwanzoni mwa kipindi timu inapanda iliwekwa wazi kwamba timu itatumia uwanja wa Nyamagana katika mechi zake za nyumbani. Lakini kwa sasa story imebadilika, inatumika uwanja CCM Kirumba, ambapo pia ukipita mtaani unasikia kama vile watu wanaamini inawakaba. Naomba tupate clarification katika matumizi ya viwanja. Mtaendelea kutumia CCM Kirumba au mtarudi Nyamagana? Na je, kwa nini mnatumia CCM Kirumba ili hali mmesema mtaanza na Nyamagana?
Yeah, swala la kiwanja ambacho tunatumia kwa sasa hivi ni ukweli kwamba tunatumia uwanja wa CCM Kirumba na sababu ziko wazi tu, wala sio swala la kuficha wala nini. Uwanja wa Nyamagana uko kwenye matengenezo. Kwa wale ambao wanafika uwanja wa Nyamagana wanaendelea kuona kile ambacho watu wana plani kukifanya kwa ajili ya kukidhi vile vigezo ambavyo bodi ya ligi na TFF wamevisema. Yaani kuwa na kiwanja ni jambo la kwanza, lakini ili utumie uwanja ni mpaka bodi ya ligi iweze kuupitisha na kuuthibitisha. Kwa hiyo tuko kwenye hiyo process ya kuhakikisha uwanja wetu unarekebishwa, alafu tuanze kuutumia. Kwa hiyo tukianza kuutumia, of course taarifa tutatoa. Kwa sasa hivi uwanja ambao tunautumia ni uwanja wa CCM Kirumba. Hilo liko wazi na linatakiwa libakie kama hivyo ambavyo umetoka kuliuliza.
Swali la mwisho.
Swali langu nataka kuuliza kwamba pengine kama Pamba malengo yenu ni yapi msimu huu?
Asante sana.
Swali zuri, swali gumu, swali jepesi, lakini sio pahala pake. Sasa hizi malengo yetu ni mchezo wa kesho. Ni ukweli kwamba hakuna timu ambayo haina malengo. Yaani huo ni ukweli na ndio maana nikasema swali zuri, swali gumu, lakini eneo sio sawa sawa. Yako malengo ambayo kwa sasa hivi sisi yanabakia kuwa ndani ya taasisi, kwamba tunataka tumalize nafasi ya ngapi, labda tugombanie ubingwa, tuwe sijui top 4, tuwe top 10 ama nini, yanabakia kuwa ni malengo ya taasisi. Kwa sasa hivi focus yetu ni kushinda kila mchezo ambao uko mbele yetu. Hayo ndio malengo yetu ya sasa hivi. Kwa hiyo the more ambavyo tunashinda, yes, tunaweza sasa tukaja tukaambia bana malengo yetu yalikuwa ni haya na haya, lakini kwa sasa hizi yanabakia kuwa ni malengo ya taasisi ndani. Tuna wenyewe tumeshajipangia kwamba tunatakiwa tuishie hapa, twende hapa. Kwa hiyo swali zuri, lakini kwa sasa hivi bado sio taarifa ambayo tunaweza tukaiweka public.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.
Hatutaki kitu, tunataka hip hop. Kitawakuta kitu tusipopata hip hop.
Mau Shaprasta na wanaye kwenye Drop Bars Kitaa.
VOT Media, bonge la brandi.
Kuchora liniona utasema nini hapo nikitoka hapa twende tukale pia unyamwezi.
Kila Jumapili kuanzia saa 9 kamili jioni, Nyegezi Kona, wilayani Nyamagana, jijini Mwanza.
Kwa sababu ni Drop Bars Kitaa imeletwa na VOT Media. Kwa.